Karibu sana kwenye banda la Tume ya Kurekebisha Sheria. Tunaendelea na majukumu yetu ya kutoa elimu kwa umma, na pia uwepo wetu hapa umetusaidia, tumepokea maoni mbalimbali kuhusiana na maboresho ya sheria. Tumetoa vipeperushi kwa wadau mbalimbali kama unavyoviona hapa, kuna vya adhabu mbadala, haki za walemavu, haki za walaji, miamala ya kielektroniki na dhamana. Lakini kwa rekodi tulizokuwepo nazo, vipeperushi vingi ambavyo tumetoa ni kuhusiana na mambo ya talaka, haki za walemavu, dhamana na adhabu mbadala. Karibu sana Mheshimiwa Jaji.
Asante, asanteni sana, nashukuru sana kwa kukaribishwa vizuri sana. Nadhani wiki ya sheria inajaribu kutukumbusha umuhimu wa kuzifahamu taasisi zote ambazo ziko chini ya hii tasnia ya sheria, lakini pia ni wiki ambayo tunashirikiana na taasisi nyingine ambazo pia zina shughuli mbalimbali katika kusherekea na kukumbusha hasa wananchi masuala ya haki na umuhimu pia wa kufahamu haki zako na kujua mahali ambapo unatakiwa kwenda kupata haki zako. Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na taasisi zile ambazo nimeweza kuongea nazo, nimeweza kupata kujua shughuli ambazo zinafanyika na unaona kumekuwa na mabadiliko chanya sana katika siku hizi chache, na kubwa ni nia ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kila mtu anakuwa na fursa ya ku access kunini? Kufika, ku access ni nini? Kufikia, sio? Kufikia vyombo ambavyo vinaweza vikamsaidia kuweza kupata haki yake. Nimefurahi pia kupita kwenye banda hili la Tume ya Kurekebisha Sheria ambalo kimsingi ndio limepewa mandate au nini uwezo wa kuweza kupitia na kufanya kupitia sheria mbalimbali, kuzifanyia tafiti na kuona sehemu gani mapungufu na mazuri ambayo yapo na kuishauri serikali mahali ambapo inaona kwamba kuna umuhimu wa kurekebisha au kubadilisha sheria kwa nia ya kuhakikisha kwamba sheria zinakuwa zinaendana sio na wakati, kwa sababu sheria tunasema ni kitu ambacho kina uhai, kinaishi. Kwa hiyo kina kuwepo au sheria zilizopo zinatakiwa ziakisi matakwa ya jamii ya wakati ule. Kwa hiyo asanteni sana.